Bwana shemeji, mimi nimekuita hapa kwa sababu ya ndugu yako huyu. Cholo mimi nampenda sana tena sana.
Cholo huyo.
Ndiyo. Yaani nimejaribu kumwambia zaidi ya mara kadhaa lakini hanisikii. Naomba nitamfungulia kazi, nitamfanyia kitu chochote kile, hata mtaji nitampa. Maana sioni kitu chochote anachokifanya mtaani. Nimwambia lakini hanielewi. Mimi kila siku kumfuata. Naomba tu shemeji ongee naye.
Cholo umesikia?
Nimesikia.
Ehe, wewe unasemaje swala ya mwanamke nzuri kama huyo amekuelewa? Fursa hizo.
Ya ukweli unayosema hayo.
Ndio.
Mimi mtoto simtaki, simpendi.
Hmm? Umpendi?
Eh.
Unamsikia lakini ndio hivyo hanitaki.
Sasa Cholo, unajua sikiliza. Huyu mwanamke kwanza nzuri, huyu amesha akakuelekeza wewe anakupenda. Na mazingira ya kwa amesha akakuelekeza wana hela na yuko vizuri hana njaa huyo.
Bwana wewe, achana na mimi, mimi sukari ya warembo.
Sikiliza nikuelekeze mwanangu. Hebu wewe jiangalie huyu demu alivyo, afu jiangalie wewe usoni huko. Kwa hiyo unataka ujione wewe hapo ndo nzuri. Hivi wewe sura unaiona uliokawa nayo sura usoni huko umejiona? Tazama sura uliokawa nayo wewe, mwanamke nzuri kama wewe anakutongoza mtoto wa chuo. Wewe unaringia, unajiona wewe ndo nzuri, unajiona imedi PhD, wewe umejiona usoni huko?
Mimi sukari ya warembo.
Wewe hapo.
Mimi sukari ya warembo.
Sawa sawa.